Hapa watu waliona eneo la tukio ambalo waliweza kuchimba na kumfukia ndugu Hamisi ambaye sasa hivi ni marehemu na tayari alishashuhudizwa jamaa zake na sasa hivi ameshachukuliwa kwa ajili ya mazishi. Niseme tu kwamba wananchi bado tunatakiwa swala lolote linapotokea tusiwe na utaratibu wa kuhukumu watu hadi kuwaua. Tutumie utaratibu wa kuwaripoti ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake. Kama walikuwa wanashaka ya aina yoyote, walikuwa ripoti katika eneo la kituo cha polisi kwa ajili ya kupata uhakika wa suala ambalo kama kafanya au hakufanya, kwa sababu mahakama ndio ingeamuru kuona kwamba yeye atiwe katika hatia. Lakini kuchukua nguvu mikononi mwake mtu inakuwa ni kinyume na utaratibu na ni kinyume na sheria.
Lilopo ni kwamba sasa hivi hata zile ngozi za juu ni urahisi kuweza kuvuka kule, kiutaalamu wanaita mummification, imeshaanza kufanyika. Kwa hivyo ushahidi mkubwa ambao unaonekana pale ni mboni ya jicho ambayo kwa iko nje, alafu na sehemu hizi ambazo kwa zimevimba na mdomo wa chini kugeukia hivi kuonesha kwamba alipata pressure nyingi na wakampiga sana huyu jamaa. Katika shambulio hilo la mwili ambalo kwa ni gumu na zito ndio lilompelekea kifo chake. Kwa hiyo high pressure ilikuwa applied, wakampiga sana kwenye sehemu za kichwa, wakamuumiza, na ndio sababu kubwa ambayo kwa ilipelekea kifo chake. Ingawa ingekuwa ni very evidence kama tungepata wakati wa mapema zaidi, lakini sasa hivi baadhi ya nyama zimeshaanza kuharibika na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hata zile evidence ambazo kwa zinakuwa ni very superficial huwezi kuzipata, lazima udeep kidogo na uweze kuangalia kwa undani zaidi, ndio unaweza kugundua kwamba kilichofanyika ni nini. Lakini high pressure, kipigo kikali na nini ambazo kwa zimempelekea kuonesha vile evidence nini, jicho moja limetoka nje kiasi ya kwamba tunategemea isingekuwa hivyo, kwa sababu ingekuwa ingekaukia tu kama maiti ya kawaida, lakini ile pamoja na kuvimba midomo na kugeukia hata taya kwa pande nyingine ambazo kwa hazitakiwi zikae, posteriorly or lateral, hii inaonyesha kwamba huyu mtu alipata kipigo kikali sana.
Jina ninaitwa Mbarouk Khamis Mohammed, ni mkazi wa hapa Chimba, na marehemu jina lake ni Seif Khamis Mohammed ambaye ni ndugu yangu mie. Taarifa hizi kwa kweli tulichelewa kuzipata. Mimi leo nilikuwa sipo hapa mazingira ya nyumbani, nikapigiwa simu huko kwamba kuna tukio ambalo lilitokezea, lakini inathibitika kwamba si tukio la leo, tukio ambalo lilitokezea tokea juzi. Sasa kwa kweli wanafamilia tunasikitishwa sana ni hichi kitendo ambacho kilifanywa ni watu ambao ni wa jamii moja. Kama kungetokezea tatizo la aina yoyote, kulikuwa na haja na kuchukuliwa hatua kufikishwa katika sehemu husika. Mwanzo tunaanza kwenye sehemu za familia, litakaposhindikana watu watajua sasa pahali gani pa kuweza kulipeleka hili jambo. Lakini kitendo hichi ambacho kilifanyika, watu kujichukulia sheria mikononi mwao, mimi nadhani kwamba hakikuwa rahisi au si jambo la kuigwa, na kama inawezekana tungeomba kwamba serikali iweze kuchukua nafasi yake ili mwingine yoyote ambaye anadhana na fikra ya kufanya kama hili liwe ni kama funzo kwa huyo ambaye kalifanya hili tukio.
Mtuhumiwa huyu anaitwa Hussein Haji Hamadi, miaka 20, mshirazi wa Chimba Jitenge. Tulipata taarifa kama alimuua mwenzake karibuni kama siku 3 nyuma, ambayo ni siku ya tarehe 23 Januari mwaka 2021. Mara baada ya tukio hilo kuripotiwa majira saa 8 na nusu hapo kituo cha Konde, askari wa upelelezi ukiongozwa na kaimu wa RCO ambaye ni wa mkoa huu wa Kaskazini akiwa na timu ya upelelezi alifika katika eneo la tukio na kufika katika maeneo ya Chimba Konde katika wilaya Micheweni, ambapo lilikutwa shimo ambalo linasadikika kama amezikwa huyu marehemu ambaye ni Seif Hamisi Mohamed, ambaye ndio alauliwa na huyu Hussein Haji Hamadi. Mara baada ya kupata taarifa hizo, taratibu ambazo za kawaida za kisheria zitumika ili kuweza kumfukua yule marehemu, ambapo alionekana limechimbwa shimo akazikwa kichwa kimeelekea chini. Amedhulumiwa sana huyu. Kwa jumla, baada ya tukio hilo, jitihada za kumtafuta mtuhumiwa zilifanikiwa baada ya kukamatwa katika majira saa 9 na baadaye na tumemzuia sasa hivi tunaendelea na upelelezi. Lakini uchunguzi wa mwanzo kabisa tumegundua hapa kuna wivu wa mapenzi ambao ulisababisha ndio katika ile tukio. Kwa hivyo kwa jumla ni kwamba nchi yetu ina sheria nyingi sana. Kwa hiyo ni vyema kabisa kama mtu kama kuna jambo lolote ambalo linahusiana na mke wake au mtoto wake, ni basi ni vyema kuripoti katika vyombo vya sheria, ambayo aripoti polisi kwa ajili ya utaratibu wa kwenda mahakamani ambao tunakwenda kwa DPP. Sasa ni vyema kabisa, lazima tufuate sheria za nchi. Sasa kwa vile mtuhumiwa tumemkamata, kwa hivyo nafikiri upelelezi wake utakuwa ni mfupi sana, nategemea kuwa ni hivyo, Jalada tutapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka ili kwa utaratibu wa kumpeleka mahakamani ili akajibu shtaka lake la mauaji.